Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Jakaya Kikwete amesema kitendo cha wana CCM wengi kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao kupitia chama hicho kunatokana na mvuto wa CCM kwa jamii. Dr. Kikwete amesema hayo mjini Dodoma wakati akifungua kikao cha halmashauri ya taifa ya CCM, ambapo amesema kikao hicho ni sehemu ya mchakato ndani ya CCM katika hatua ya kupata wagombea katika vyombo vya dola. Mwandishi wetu Idi Maalim na taarifa zaidi.
Oye, oye. Safi. Daima mbele.
Kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, mkutano unaosubiriwa kwa hamu na Watanzania na jamii ya kimataifa kwa ujumla, kwa kuwa ndicho kitakachotoa majina ya wagombea ubunge, uwakilishi na udiwani, na hivyo kupata uwakilishi wa chama kwenye dola. Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameeleza umuhimu wa kikao hicho mbele ya wajumbe.
Ndugu wajumbe, habari ya safari, habari ya toka mkutano wetu wa mwisho. Tumekutana safari hii kumalizia mchakato wetu katika hatua ya mwisho ya kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika vyombo vya dola. Na sasa tunashughulika wagombea kwenye nafasi za ubunge na uwakilishi. Bunge viti maalum, ubunge wa majimbo, bunge viti maalum, uwakilishi majimbo, uwakilishi viti maalum. Watu waliogombea ni wengi, wengi sana. Gombea kwenye Chama cha Mapinduzi inaonekana kuna mvuto mkubwa. Wengi vijana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, lakini kazi tuliyofanya kwenye maadili, tuliyofanya kwenye kamati kuu itatusaidia kuharakisha kazi hii. Tutaifanya kwa muda mfupi zaidi kuliko vile ingekuja kwenu ikiwa mbichi kabisa. Tuanzie hapa.
Kikao hicho cha siku mbili kinafanyika huku baadhi ya majimbo yakiwa yanarudia kufanya uchaguzi wa kura za maoni baada ya zoezi la kwanza kukumbwa na dosari kadhaa. Mkutano unahudhuriwa pia na viongozi akiwemo Waziri Mkuu Mizengo Pinda, mgombea wa urais John Pombe Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.